Haki yetu!
Kwani Kenya hakuna serikali?
Unanunua mwizi na kuja kuua ukiwa hai.
Shida ya mashamba tunataka itatuliwe.
Hiyo nilikuwa na hiyo kweli. Unatumiwa raia
Jamani,
kutoka asubuhi. Hakuna amani. Wangu aje.
Waswahili husema muue, lakini
Wangu aje. Sawa.
tupeni haki.
Uhuru uko wapi?
Matajiri watu tangu wafike hii miaka walikuwa wapi hawa?
Walikuwa wapi?
Wacha zizi hizi.
Taenda wapi mimi? Eh? Mimi taenda wapi? Eh? Unasikia nienda wapi? Eh?
Ongea na Kikamba.
Eh? Nienda pata miaka hapa ni kulea kula mwini nienda kwa.
Na una miaka
Na nina miaka ya wapi na mimi nakaa hapo hapo ni kwangu.
Umekaa miaka ngapi hapa? Una miaka yana.
Mingi.
Amezalia hapa, amelea watoto wote papa hapa.
Sisi sote anasema watatupeleka.
Kwa hivyo hakuna allotment, hakuna title.
Sasa huyu
Hii ndio mbaya sasa ya halo.
Na mwine wa orders, stay orders, itawa stay.
Ndio panga hiyo maneno mengine yote.
Documents ziko.
Ninyi mshaenda kotini?
Tulienda kotini kitambo na huyo mtu anaitwa Kitomi.
Mkaambiwa aje?
Tukaambiwa hiyo shamba ilikuwa kabla ya katanishwa. Koti ikaamua ngojea shamba itoke iwekwe katikati. Mweli yake yake. Toa Kimweli akachangamkia, wakauza yote kabla si hatujapata yetu.
Wakauzia nani?
Akauzia, waliuzia MCA wa Mlolongo saa hii sijui
Huyu anasema shamba ni yake. Yule mwenye top.
Anaitwa Dani.
Okay. So hii imenunuliwa na MCA.
Dani ndio alinunua, lakini hakuna pahali anatokezea. Yeye wakati alishika tu ni pesa yake alikuwa ameweka hapo, akatransfer akauzia mwingine. Sasa ikakuwa third party.
Na hiyo enzi haikuwa hata na any karatasi.
Kwa hivyo sasa Kisaingu akaingilia pale. Sasa ni Kisaingu versus hawa. Kimweli hakuna pahali anatokezea, ndani hakuna pahali anatokezea.
Na surveyor wakati alitoa shamba, alitoa yetu ikiwa ndani 33 acres. Sisi ndio tunauliza. Surveyor alitupea shamba yetu. Hata kwa map inaonyesha.
Ni vile sasa moja process na title nini.
Na enzi hiyo hata hakuna moja ilikuwa na title wala karatasi.
Basi itabidi muende kotini na nyinyi muende mchallenge hiyo order.
Watu wako huko leo hii.
Sawa. Okay, sawa. Okay. Basi nyinyi mbaki salama,
Na sisi hatuna shida na mtu.
mkae na amani, musi vita, msipigane.
Na watu wasikuje kutuchokoza.
No.
Sisi hatuna.
Hata yani hakuna chief aliwaambia.
Tukae hivyo mpaka tumalize makesi. Shamba si ndio hii? Mwenye atashindwa si ataenda.
Si hivyo tu.
Si hivyo tu. Hakuna kitu ingine.
Sawa.
Sawa, asanteni.
Okay.
Ah, thank you.
Tension ndetele kana mwina ndeto.
Ndinesa uma kuma kwakya. Itheka.
Where have you seen right now? Anybody? No. Yes. Nothing I've seen. I want to.
You refuse to comment.
Comment ya nini? Hebu kwanza nielezee unataka ni comment nini?
Ile vile ulituambia ama unadhani ati usipija amekataa, yeye ni mtu wetu hajakataa.
Sijakataa.
Lakini sasa ukituambia ati mara
Alafu hata ameamua hapo.
hiyo kitu ni fake. Unaona ni fake, eh?
Sasa ni comment saa hii na sijapata brief yote kabisa.
Naitwa Meli Wayoa wa Moli. Lakini asubuhi kama naamuka, kama nakunywa chai naona Nisani hapo na mota tatu, na kama naingia kwa nyumba hiyo watu makatokea hapo makakuja na lungu, manakuja kubomoa hiyo choo huko, alafu manakuja pande hii, alafu nabomoa hiyo huko juu manabomoa, na sijui ni nini hiyo. Mimi na watoto ni mingi, mimi na watoto 9. Mimi na miaka mingi, mimi hapana kumbuka hiyo miaka, lakini ni mingi. Na iko na watoto 9 na moja akafariki. Si ndio? Mimi iko na wajukuu wengi. Na ndio mimi iko na watoto wengi na iko na wajukuu wengi, na wote wanazaliwa hapa na tunaishi hapo na yeye na hawa watoto wangu na wajukuu. Ndio watu wanakuja Jumatatu, Monday hiyo ingine, makaweka benchi na makaenda, alafu wa siku wakatano manaingia manasema wiki hii hao watakuja kubomolea hiyo manyumba yote, manakuja kubomolea hiyo manyumba wote. Sijui ni nini nafanyika. Hao nakuja hapo tu. Sijui kama nakuja, sisi hapana jua kama nakuja leo. Choo mbili, choo tatu, jiko tatu, hiyo jiko 4 na nabomolea yote moja na kuatana hiyo moja yote pamoja na bomoa wote pamoja yote. Sasa nauliza kwa serikali, mimi itaenda wapi na watoto iko ni wengi na hapana enda, hapana hakuna nini mambo naenda pahali naenda sijui ni wapi, wanaisaidia mimi. Hiyo watu maweza kuja usiku nalala, manabomoa nyumba, manaua watoto wangu, sijui naenda wapi. Serikali nataka inisaidie mimi. Mimi ni memba wa Ngelani na hiyo shamba ni yangu, sijui nataka kunyang'anywa ni watu, sijui inatoka wapi hawa watu.
Kwa majina naitwa Bernard Makau Moli. Hii shamba ni ya baba yangu na nimezaliwa hapa tangu 1985 na nimekuwa hapa nikaenda shule huku, na sasa saa hii kuna watu wamekuja hapa wanasema hii shamba ni yao, wanataka kutunyang'anya. Na hii shamba ni ya baba yangu tangu kitambo sana. Hao watu walikuja huku last week wakaanza kufence, wakaweka hiyo barbed wire na alafu wakajenga tu nyumba hapa. Alafu wanadaisha kuna nini last week walikuwa hapa wakasema watakuja kutubomolea siku ya leo.
Ya nini ifanyike?
Leo pale ng'ambo walianza kutubomolea manyumba. Wakabomoa majiko tatu, mabafu na nini na machoo.
Sasa ni
Hii tumeenda hasara sana ya majiko kubomolewa. Hata saa hii wameiba vitu, hatujui ni vitu gani wamebeba.
Sasa mnataka serikali ifanye nini?
Sasa tunaomba serikali ingilie kati hii kitu, sababu iko na ruling, tuko na makaratasi, ruling ziko kuanzia kwa chief, assistant chief, tuko na hizo ruling.
Okay, sasa wenye wanatuangamiza katika hii shamba ni MCA wa Mlolongo Daniel Mbevi, Kimweli's family na Kisaingu's family na chief fulani wa Mlolongo, sijui anaitwa nani. Machifu hapa area hawana hii habari, wakifanya mambo zao wanafanyanga ofisi za huko juu. Chief wa Mlolongo, acting chief wa Syokimau, sorry, si Mlolongo, acting chief Syokimau ward, namjua mzuri sana, na akiwa na Dan washawahi niweka kwa DO, baadaye wakakuja wakaniachilia venye walifuata hii kitu wakapata ina ukweli fulani. Sasa after ilikuwa miaka ngapi sasa imepita?
Ulishika lini?
Miaka karibu 4. Baadaye wakaniachilia.
Ulipelekwa kotini?
Walinifungia tu hapo kwa cell. Venye waliangalia wakajua kuna ukweli, ndo waliniachilia, ndio kama kujikafa hii maneno isiendelee.
Ulikaa kwa seli kwa muda gani na ulishikiwa nini?
Tulikuwa tumeenda huko kuongea mambo ya hii shamba. Mi niliwaambia wameuza shamba yetu kwa sababu wako na pesa, lakini hawatanitishia maisha. Mi nitang'ang'ana kufa kupona. Sasa hapo nikaambiwa nimethreaten Dan juu ako na pesa, akatumia kirauni kuni embarrass. Unaona?
Ulikaa kwa seli kwa muda gani?
Kwa sel waliniweka dakika kama 30 hivi, wenye waliona imekuwa moto wakanitoa pingu nikaachiliwa. Sasa kutoka hizo siku mpaka wa leo shida imekuwa hii shamba.
Sasa
Kwa majina anaitwa Boniface Wambua Muli. Mimi ni mzaliwa wa hapa Ngelani kutoka mwaka wa 1981. Sasa chenye kimetokea leo, kuna wanaume fulani wamelipwa na watu fulani tunawajua, wakuja wakutubomolee boma zetu, watufukuze kwa shamba yenye tumezaliwa, tumekulia, tumezalia watoto wetu huku mpaka tumesomea hapa Ngelani Primary. So sasa chenye imefanyika, walikuja asubuhi wakavamia kwa bradhangu mkubwa, wakabomoa kitchen, wakavamia kwangu, wakabomoa kitchen pia.
hiyo video unapeleka wapi?
Wakakielezea kidogo historia ya hii shamba. Sisi tulijipata tumezaliwa huku. Mzee wangu alishika hii shamba kutoka 1963. Alikuwa na shareholder mwenzake anajulikana kama Kimweli Kalama. Ilipofika wakati wa kugawanywa shamba, familia ya Kimweli Kalama ikatoka, ikakataa kutupea title deed kwa sababu wako na ushawishi na pesa, wakisaidiwa na MCA wa Mlolongo anaitwa Daniel Mbevi. Kwanza mi ameniweka ndani mara mingi sana, tumesumbuana kwa DO. Kwa hivyo sasa mi mahali imefikia ni kuomba serikali itende haki, juu kuna wakubwa wanatutishia na wanataka kutufukuza mahali tumekulia hiyo miaka yote.
Hebu tueleze.
Ya kulingana na details zenye zilitoka kwa survey after kukatakata mashamba, babangu alikuwa apewe 31 acres kwa hii shamba yenye tuko saa hii. Zikikuwa 31, au familia shareholders wa mzee wakanyakua hizo 31 zetu, wakaongezea zao 19 zikakuwa 50, ndo wakauzia Daniel Mbevi Mlolongo MCA. Na yeye kutoka hapo akakimbia akatuita kwa DO, tukaenda tukamuelezea, na sababu ni matajiri wako na pesa, akakimbia tena akauzia tajiri mwenzake anaitagwa Kisaingu. Sasa hiyo familia ya kina Kisaingu ndio inatufukuza hapa na hatujui tunafukuzwa hapa tuende wapi. Walitumia pesa kupata title deed, wakatunyima haki. Kamati ya shamba yenyewe inajua chenye kinaendelea, wakiongozwa na aliyekuwa chairman, sasa ni marehemu Boniface, anaitwa Boniface Makau. Sasa wenye wamebaki ni treasurer na secretary wa hizi shamba anaitwa John Makumi na mwingine anaitwa Mwasa. Sasa hao ndio watu wenye walitunyima haki wakapea wengine haki yetu. Sasa ndio maana imefikia inabidi tulilie serikali iingililie kati ili tuweze kupata haki yetu.
Kwa majina naitwa Pasi Munguti. Asubuhi ya leo hawa watu wamekuja, wakakuja hapa kwangu, nikawauliza ni nini wanataka, wakaniambia wanataka kubomoa hizi manyumba zetu tuhame saa hii.
Nikawaambia mmepitia kwa chief, wakaniambia wametumwa na chief hapa wakuje. Wakaanza kupomoa njiko, wakaniambia nitoe vitu kwa nyumba, wanaingia hapo. Nikawaambia hakuna nyumba mtapomoa hapa. Hapa ni kwetu na tulikuja huku kitambo. Niko na miaka 30 hapa. Nimekaa miaka mingi hapa. Nimezalia hapa. Nimezaa watoto watano hapa. Na huku ni kwetu. Hii shamba ni ya baba yetu na alituachia na akakufa tukiwa hapa. Hao watu walikuwa zaidi ya 30. Wamekuja na motorbike mbili na Nissan, walikuwa wamejaa ndani. Wakakuja, walikuwa wamebeba nzola, lungu, panga, kila kitu yote. Wakasema watatuua. Watu tulipiga nduru, watu wakakuja, hao watu wakakimbia, watu wakawakimbiza mpaka chifu akakuja, akawashika, akawapeleka hapo kwa ofisi. Wakasema wacha wangojee askari wakuje waongee na wao. Sasa naomba serikali itusaidie, hakuna mahali tunaweza enda, wanasema sisi ni ngwata, wanataka kutufukuza hapa na hakuna mahali tunajua tunaweza kwenda, na hii kichaka ni ya baba yetu. Twaomba serikali itusaidie kutoka leo, tukuwe na usalama.
Niliona gari ya Nissan na pikipiki kama tatu hivi ambazo zilikuwa zimebeba watu wanne wanne. Na sasa baada ya muda usio mchache nilisikia nduru upande huu wa kwa jirani, ndipo nilikuja kwa haraka kujua ni nini kinaendelea. Hapo nilipofika nilikuta watu wakiendelea kubomoa nyumba wakitumia mitalimbo na pia walikuwa wameshika rungu. Na hapo ndipo nilianza kuwauliza ni nini kinaendelea. Kisha kidogo kidogo watoto wadogo wakapiga nduru na watu wakaanza kukimbia wakirusha mawe. Ndipo umati wa watu ulikuja wa kuitikia huo wito wa hiyo nduru. Ndipo hao watu walikimbia, wengine wakatoweka vichakani, wengine tukawashika wakapelekwa kule kwa chief, na ndipo walipohojiwa. Mara hiyo hiyo ndipo maaskari waliitwa wakachukua hao watu na wameenda na wao.
Kuna swali? Twende.
Kwa majina naitwa Simon Makao Mulwa, mimi ndio assistant chief wa Ngelani. Asubuhi ya kuamkia leo kuna goons walikuwa wamepewa pesa wakuje kutekeleza eviction orders. Eviction orders. Alafu walikuja asubuhi asubuhi, mimi sikuwa aware about what is happening. Walikuja asubuhi alafu wakatekeleza hiyo, walimebomoa manyumba matatu, alafu watu wa kijiji wakareact. Mimi nikakimbia hapo nika rescue, walikuwa around 30, 10 ndio nimewaona na macho, alafu nikawa rescue. Sio tu. Kichaka ni 22 acres na mama mwenyewe ako na umri of 85 acres, 85 years, 85 years. Nilipiga simu huko kwa sababu ya security, wakaniambia wanakuja na wamekuja wakaona the scene, alafu ni kurudi sasa, tunarudi. Kumaanisha hawa watu walikuwa wanapigwa na watu wa kijiji, alafu mi nikakimbia hapo kama security agent, nikawa save life yao wasiuawe.
Sasa kwa
Sasa walikuwa kwa ofisi, alafu nikawapea kwa maofisa wa polisi.
twende.
Okay, kwa majina mimi naitwa Daniel Maingi, mkaaji wa Kanaani, na tena mimi ni mzee wa mtaa hapa. Tumekuwa hapa miaka 22 na watu hawakai hapa kama maskwota, wanakaa wakiwa walipewa na serikali. Kwa hivyo imefika wakati tukaanza kuona tukiambiwa tuondoke, tutabomolewa manyumba, na hatujaelewa ni kwa nini nyumba zinabomolewa. Hatujaona notice, hatujaona court order. Ile kitu tumeona ni kuambiwa kwa mdomo tuondoke mara moja, na hiyo kitu imetushangaza hata hatuelewi. Kwa hivyo watu wamekaa hapa wakiwa na tisho ya kwamba watabomolewa nyumba zao wakati wowote. Hii tisho ilitoka kwa ofisi ya DC Kupitia kwa chief, kwa area chief, na ikakuja kwa mimi kama mzee wa mtaa. Ndio nikaenda kwa mwananchi nikamweleza. Hii kijiji kwa ujumla iko na watu 6,707 na iko na plot 50 na 517.
Hii kijiji iko na
Kijiji iko na shule, iko na kanisa na iko na mahospitali. Yeah. Sasa tumeenda kwa DC ofisi, ameenda ametuambia yeye ashapokea report, lakini saa hii yeye hakuna vile anaweza tusaidia. Ndio sasa sisi tukaondoka tukarudi kwa wananchi.
Kwa ufupi
Kwa ufupi ametuambia wakati wowote tunaweza pata court order na tubomolewe manyumba.
ameonyesha.
Kisha ametuambia hiyo ni confidential.
Okay.
Yeah.
Kwa majina naitwa James Muthama. Mimi nimekaa hapa kwa miaka 22 years. Tangu nitoke shule, makao yangu ilikuwa huko. That was 1999. Hiyo wakati ndio tulikuja tukapewa huku. Na huyo alikuwa anaitwa Kansala Madam Mwikali. Kuna wale wa kupewa na kuna wale wamenunua. Tuko familia mingi huku Kanaani. Familia kama 6,600 777. Kutoka wakati hiyo, hiyo ni miaka 22. Tunashangaa wale wanadai hii shamba, wao wanashinda wakipitia hapa, wanapita wanaenda Kinania, wengine wamejenga pale juu. That is 22 years. Hiyo wakati wote walikuwa wapi? Mali ya mtu, hata kioski, mtungi ya maji, karai, kijiko, mbakuli, hiyo yote ni mali yako, ni mali ambayo umetoa kwa jasho lako. Sisi tunashangaa muda huo wote. Wakati huo ilikuwa wakati wa ballot. Ulikuwa unaingiza mkono kwa box ambayo ilikuwa ni ya carton, unachukua namba yako, unapeana, unaenda unaonyeshwa pale. Kulikuwa na surveyors, si ati surveyors hawakuwa. Unapeana namba, unaenda unaonyeshwa mahali kwako, we unaanza your own development. Kuna mashule. Mashule ni kama mashule kama tatu ama nne. Kuna hospitali huku, kuna watu wamewekeza huku, kuna maduka. Sisi sote Kanaani hii kutoka pale juu kwa barabara kwenda kule chini, sisi sote ni kama ndugu. Huwezi sema Kanaani ati ni Kanaani, sote tunaitangwa Kanaani. Moto ikitokezea tuko sisi sote Kanaani. Jambo lolote likitokea ni Kanaani. Kwa hivyo, kwa ufupi, wito wetu, tuko na serikali, tuko na MP wetu area Makau. Tunaomba sababu kama unajua hiyo maneno uendelee na utusaidie sisi, tusije tukapotezwa na hao. Ni kama mabeberu. Muda huo wote walikuwa wapi? Hawajakuja tukakaa chini. Ni mali yetu, tutaenda wapi? Tumewekeza huku, tutaenda wapi? Siwezi sema exactly, lakini hii size yote ya hii land kutoka pale kwa barabara kwenda huko juu, I think it's around kama sio 7 to 8 acres somewhere there. 7 to 8 acres. Sio shamba kidogo.
Naitwa Lea Kanini. Tumeletwa hapa na shida za hii ploti zetu, kufuatilia ploti zetu. Sisi tuliletwa hapa na makansala tukapewa hapa. Tulihama kutoka City Carton tukaletwa hapa na tukakuja tukapewa hapa na serikali yetu. Na marehemu Miriam Mwikali tu alitupea hapa akiwa kama kansala, na akatuambia tujenge temporarily. Mwenye hapa akikuja atakuja atutafutie mahali pengine na atupeleke. Kwa hivyo sisi tunakaanga hapa tukijua tumeletwa hapa na serikali, sio sisi sio squatter. Tunakaanga hapa tukiwa na hukumu ya serikali yetu.
Yenye iliyotuleta hapa. Mimi nimefika hapo, yenye ninajua ni hayo.
Na uko na miaka ngapi?
Ilikuwa ile nimekaa hapa. Tumekaa hapa kwa muda wa miaka 17. Na tulikuja hapa mwaka wa 2002 mwezi wa 9 ndio tuliletwa hapa na tukapewa hapa, na ndipo tunaendelea kukaa tukiwa hatuna wasiwasi.
Wewe una miaka ngapi na unaishi hapa? Ni biashara gani unafanya hapa? Na hofu yako ni gani?
Mimi ninafanyanga kibarua ya shamba na miaka yangu yote. Mimi nikifikiria vizuri niko na miaka 56.
Kwa majina naitwa Richard Mutie. Mimi ni mkaaji wa hapa area ya hapa Kanaani na ni mfanyabiashara hapa Kanaani. Issue yangu kubwa nashangaa ni kwa nini tunaondolewa hapa na family ya Ndeti bila kutuarifu wala bila sisi kuwa kama tunawajua, bila sisi kuwa tunajua kama wako na issue na hii shamba. Tangu niliponunua plot yangu hapa Kanaani, sasa niko na zaidi ya miaka 15 na sijasikia mahali family ya Ndeti inakotiwa. Hata mimi nashangaa ni kwa nini tuje kuondolewa kwetu bila kuarifiwa na hatuna habari kama wanaoni kitu hapa Kanaani. Ripoti tuliyopata tulielezewa na bwana chief wetu wa area akiwa amepewa kutoka kwa DC. Akaambiwa family ya Ndeti ilienda ofisini ikapeana habari kule kwamba kuna watu wamenyakua shamba yao, wanafaa kuondolewa within 5 days. Mimi kwa upande wangu sikupewa, ni kununua, nilinunua kutoka kwa Madam Mwikali ambaye alikuwa former mayor. Mimi nilikuja kama mwanabiashara na nikanunua plot hapa. Nikawa na plot yangu na mimi ni mwanabiashara hapa. Niliuziwa na former mayor Mwikali.
Sasa unashughulika na nini?
Kimu kimaisha niko na plot yangu ambayo nimekodesha. Huwa naokota rent pale ili nijisaidie na familia yangu. Na sasa nashangaa ni kwa nini nije kutolewa kwangu na mtu nisiyomjua. Tulifanya negotiation, tukanunuana. Baada ya kununuana nikaenda nikapewa allotment kutoka kwa City Council. Ile ilikuwa ina own Athi River wakati huo.
Umekuwa ukilipa rates, land rates, wale wanahusika.
Hofu yangu ni sababu tunaelezewa kwamba wanaweza kuja wakati wote waje kutubomolea, na tungeomba serikali iingilie kati ili itetee watu wake.
Umefanya
Efforts zetu kulingana na vile tunaelezewa kwenye zile ofisi tumeenda, tumeambiwa kufikia hapo wanangojea court order ambayo haijulikani itatoka lini. Area hii iko na mashule, iko na mahospitali, iko na wakaaji wengi ambaye wanalalamika kuhusu mali yao kuondolewa.